Bana, mmedondosha alama. Kwanza matokeo umeyapokeaje? Maana mlishaanza kunogewa na ushindi. Matokeo haya
Ndo unajua wanakwambia wazungu no pain no gain. Yaani kama upate maumivu huwezi kugundua kitu. Alafu kiangalia tuna mechi kubwa tunayokuja kwa mahasimu. Kwa hiyo mechi hii leo ilitakiwa tushinde tupate confidence zaidi. Yaani tuwe katika, lakini haikuwa hivyo. Na haikuwa hivyo kwa sababu kimpira tunaweza kusema sawa, kuna kupata kuna kukosa, au sio? Mechi kuna mambo matatu, kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kudraw. Lakini kitaswira za nje inatakiwa viongozi, mimi nawashauri viongozi. Yaani sasa hivi kila mechi yote finali, yaani kila mechi finali, yaani kila tutakutana timu nao wajipange nje ya uwanja, ndani ya uwanja hivyo yani. Kwa sababu tunaona wajinga wanadondosha mayai, kipa anadondosha mayai kabisa anapasuka tunaona. Umeelewa vizuri? Angalia leo Debora mtu akuchangamka kutoka toka kufanya, lakini leo kapoa kabisa kama sio yeye yani. Fernandez tunamjua jinsi ya kugawa upendo. Leo anacheza vile yani hayupo kabisa mpaka anatoka sabu. Wewe ndio ushangae hapo. Na tunaruhusu wajinga anakuja kucheza uwanja kwa mazoezi alafu anazungumzia hapa tu Simba akishinda mechi tano basi ujue hawezi kushinda mechi tano. Mtu anajihakikisha hivyo nini? Yuko katika uwanja wetu. Na matokeo yametokea hayo.
sio kwamba mmetabiri tu.
Mitabiri wewe mchaya mshe haya tabiri. Sio haya.
Sio kwamba kauli za kuwatoa tu kwenye reli.
Hakuna kauli hii ndio hivi, yani mechi ya leo takiwa tuharibu ili watutoe kwenye reli. Lakini kwa sababu Simba iko vizuri ndio maana tumetoka draw. Umeelewa vizuri? Na hii draw imetoka kutokana viongozi wanatakiwa sasa hivi waangalie kila mechi finali. Yaani kila mechi sasa hivi tunataka tucheze finali. Sio kudharau mechi kisio Coast unacheza nani unacheza kawaida, hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo kwa maneno haya Coast wameiharibu mechi yani. Wamechezea.
Shauri lao, lakini hawajatoa njiani, lakini wanataka kutoa njiani kwa sababu tushazoea sisi kushinda. Kwa hiyo mwanaume ukishazoea kitu starehe alafu leo upate maumivu japo mtu akikutania kidogo unapata tabu. Kwa hiyo leo kidogo unapata tabu, ila hii ndio huenda saa nyingine mechi inakuja tunashinda. Kwa sababu gani? Hii mechi ndio imefanya kuamsha viongozi. Kwa sababu tungeshinda hii tungejiamini kwa na mechi hiyo lazima. Kwa hiyo hii itabidi tukae sawa vizuri sana. Hiyo najua wale wajinga ndo zao. Mimi najua wale wajinga wale kwa ndumba watu hatuwawezi kwa sababu wao ndumba ndo zao, bahasha ndo zao, upumbavu fitna ndo zao. Lakini sasa safari hii ubaya ubwela. So wameruhusu hiyo wametutekenya, lakini ubaya ubwela rafiki yangu.
Wanasema ubaya ubela umedunda leo.
Hujadunda ubaya ubwela. Kwa sababu angalia hata magoli tulioshinda. Umeona, angalia hata magoli tuliofunga yani. Magoli tuliofunga sio yale ambayo kusema mpira wetu tunaocheza. Hii imetokea kutokana na Simba tu jinsi ilivyo. Ndio maana tumepata draw. Umeelewa vizuri eh? Lakini wao ni hao, yuko sisi tupoteze leo. Sio mbaya mwanaume, nakwambia mwanaume akiwa kazini lazima apate tabu siku moja. Leo tumepata maumivu, tutajipanga mechi ijayo na nahakikisha na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah dua zetu zote safari hii watusahau kabisa, kwa sababu safari tunawapiga. Tena tunawapiga na wala si, Yanga huwa akiingia kwenye mfumo tunampiga 6-7. Sio yeye achanganye mechi mbili moja ndio aseme 7-7, sisi mara moja tunampiga moja tu. Alafu kajiuliza.
Mechi moja unalipa yote yani.
Yaani iko hivyo yani.
Na rekodi sasa haijavunjwa bado.
Yaani iko hivyo yani. Sisi mechi moja tunamaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi wajipange kila mechi finali.
Asante sana.